Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Talanta Mwanza Media. Tulikujuza kuwa tutakuwa tunakuletea matangazo haya mubashara katika ukurasa wa Talanta Mwanza Media na vile vile katika ukurasa wa Samba Sport Youth Trust pamoja na Samba Sport Youth Agenda ili uweze kuona mengi yanafanyika. Kando yangu niko naye mkurugenzi mtendaji wa Samba Sports, na leo ni siku ya kwanza, tumeshazimega siku zimebaki 39 kufikia sasa. Pengine shughuli iliyoanza ni shughuli ya kusafisha mazingira.
Naam.
Tumekuwa naye waziri wa masuala ya mazingira gatuzi la Kwale, tumekuwa naye maneja wa manispaa ya kaunti ya Diani Mzee Ibrahim.
Naam, naam. Naam. Naam, naam.
Pengine kauli yako ni ipi kwa hao vijana ambao tumekuwa nao siku ya leo?
Kwanza niseme ni shukurani sana kwa Maulana kwamba zoezi ambalo tumeliandaa kwa muda wa kutosha, hatimaye jana tuliweza kuwapokea wageni na leo tayari wameanza kuanza mazoezi yale ambayo wamepangiwa. Zoezi la leo liko kwa zoezi la kufanya usafi ambalo ni zoezi ambalo ningependa mtazamaji alitarajie kila Jumamosi mpaka pale siku ambayo watatoka kambini hawa walimbwende. Kwa hivyo ni vyema kwamba leo wameanza na wameanza kwa kasi, wameamka mazoezi, wakafanya mazoezi, alafu ndio wakaja zao kufanya zoezi la kuokota taka.
Naam.
Na kama ambavyo tumeweza kuambia watu wetu ni kwamba Mr. Miss Samba sio tu platform ya kufanya ulimbwende, labda kuonesha fashoni na nini, bali ni zoezi zima. In fact pale Samba tunasema labda hii ni summary ya NYS, National Youth Service.
Naam.
Wanafundishwa mambo ambayo kwamba wanafaa kuyafanya.
Naam.
Kufanya usafi kwenye jamii ni mojawapo ya desturi nzuri ya vijana, kwamba endapo watafanya hivi itakuwa wanachunga mazingira na mazingira yanaenda kuwachunga. Vile vile pia tuseme kwamba katika kambi mambo kama haya yatatokea mara 6 ama mara 7, kwamba watapanda miti, watafanya usafi, watakwenda kufanya usafi baharini.
Kidogo niweze kukata kalima hapo hapo kwa kupanda miti.
Naam, naam.
Tumeweza kuzungumzia swala zima la upanzi wa miti, uhifadhi wa mazingira, na tuliona matunda makubwa ama tija kubwa zaidi iliyoweza kujitokeza mwaka huu kutokana tuna Mr.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, naam.
Miss Samba edition ama makala ya mwaka 2024.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, naam.
Tuliona Florence aliweza kumleta na balozi Ababu Namwamba.
Naam, naam.
Pengine ukiweza kulizungumzia swala hilo hilo, naona katika ratiba mliona tuweze kuanza na hilo, pengine siri ni nini ya kuamua tuanze na swala zima la mazingira alafu tuweze kuendelea? Pia tueleze milango ilifunguka ya balozi, ni milango ipi ambayo sasa hivi pengine unahisi huende ikafunguka kutokana na mchakato huu?
Asante. Kwanza tuseme kwamba Florence ametuheshimisha kwamba alikuwako mmojawapo wale ambao kwamba walikuwa contestants mwaka jana, na kupitia kwa juhudi zake na maelekezo ambayo tumempatia ameweza kutuletea balozi wa UNEP bwana Mheshimiwa Ababu Namwamba.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Ile ilikuwa ni tunu kubwa ama ilikuwa ni faida kubwa ya shughuli ya Mr. Miss Samba ambayo ilitokea mwaka jana.
Naam.
Mwaka huu tungependa iwe kubwa zaidi. Kwa hivyo ndio maana tukasema lazima tufanye mambo ambayo kwamba yalikuwa ni tofauti na mwaka jana. Mwaka jana walifanya uchungaji wa mazingira mara moja peke yake wakiwa wamesaidiwa na Kombani Homes.
Naam. Naam.
Mwaka huu watafanya kila Jumamosi wakiwa kambini, watakuwa wanafanya.
Naam. Naam.
Na sio tu kwa sababu ya ujaji wa balozi Ababu Namwamba, lakini pia ni kwa sababu katika vitu ambavyo vinatupiga zaidi kama kaunti ya Kwale na kama ukanda wa Pwani ni hali ya ukame.
Naam. Naam. Yes.
Jua hata ukilisikia sasa hivi jua liko kali sana, na endapo tutazidi kupanda miti na kuchunga mazingira labda tutapata afueni. Kwa hivyo ni mojawapo. Alafu pia katika zile sehemu nne ambazo kwamba hawa vijana pale kambini wanapigania, mojawapo ni kudhibiti mihadarati, ya pili ni kujenga uhusiano mwema ama kuleta amani, ya tatu ni kuchunga mimba za utotoni ama ghasia za kijinsia, alafu nne ni uchungaji wa mazingira. Kwa hivyo hili mnalolifanya ni mojawapo ya vitu vinne ambavyo kwamba wao kama contestants wanaenda kuifanya kwenye jamii zao, na ni kupasha habari kwamba katika zile sehemu ambazo wanaenda kufanya kazi, zile sehemu nne, nitakwambia ile sehemu ambayo imepata ushabiki mkubwa kabisa ni Kudhibiti mihadarati iko na contestants 9 ambao wanataka kudhibiti mihadarati, ikifuatiwa na uchungaji wa mazingira ambayo iko na contestant 7 ambao wanataka kuchunga wanataka kuchunga mazingira. Alafu ndipo ikifuatiliwa na masuala ya sexual reproductive health, alafu na peace building. Kwa hivyo niseme tu mihadarati na mazingira zimepewa kipaumbele zaidi na wale contestants ambao wako kambini. Kwa hivyo hilo linalofanya ni jambo ambalo litaonekana zaidi na zaidi, na baada ya kambi pia kule mitaani kwenye wanatoka watakuwa wanalifanya zaidi pia.
Lakini tumwambie mtazamaji tutakuwa tuna mega polepole kwa sababu mambo ni mengi na inafanyika mengi. Lakini nimekuwa na waziri na waziri akaweza kuwa enjoy watazamaji, akasema kuwa kama kulikuwa kuna mtu anafikiria kukosa basi yeye hatokosa. Mbali na waziri, nani mwingine tunatarajia katika tamasha hili?
Mimi niseme tu kwamba Mungu ni mkubwa, mwaka huu itakuwa kubwa zaidi. Kwanza CEO wa tume ya uwiano na utangamano NCIC atakuwepo. Waziri Mvurya, Mungu akipenda, atakuwepo. Permanent Secretary kijana shupavu ambaye kwamba ndiye PS mdogo zaidi Kenya hii kutoka Kilifi, PS Fikirini atakuwepo. Vile vile kutakuwa na wageni, NACADA itakuwepo, Chefa itakuwepo. Tunatarajia waziri wa vijana wa kaunti ya Kwale Bi Francisca Kilonzo atakuweko, katibu wake atakuwepo. Tunatarajia obvious inshallah gavana wa Kwale County atakuwepo. Kwa hivyo alafu wale content creators wetu ambao kwamba wanatufurahisha kwenye mitandao wote watakuwepo. Kwa hivyo niseme itakuwa ni shughuli pevu zaidi, na sisi tunafurahi kwamba tumeweza kuungwa mkono kiasi.
Pengine tuseme shukran sana kwa sababu tunajua mambo ni mengi na tumemwahidi mtazamaji kuwa angalau tutakuwa tunamjuza ili aweze kujua nini kinafanyika, ili kama alikuwa anafikiria kupitwa hana taarifa aweze kupata. Sisi tuseme shukran kwa kuweza kusemezana nasi. Asante. Pia tusisahau kumshukuru Mwinyi Omar ambaye amehakikisha kuwa tunaonekana kwa picha angavu zaidi ili pia mtazamaji aweze kufurahi.
Anajiita mtoto wa bibi.
Okay. Na mahali aliitwa jina lingine, acha nimsamehe. Shukrani sana
Kijana anatuheshimisha sana, Anaupiga mwingi sana.
Anaupiga mwingi.
Mungu amzidishie hekima na mpatie bibi mzuri inshallah.
Sawa sawa. Bibi yupi?
Bibi yule nyanya ako naye tayari. Sasa apate bibi wa kumweka vizuri.
Hata mimi namwombea. Shukrani sana.